Wakati leo ndiyo ilikuwa tarehe ya mwisho wa ulipaji wa kodi za majengo ya mwaka 2016-2017, Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA imeongeza muda wa kulipa kodi hiyo kwa wiki mbili hadi Julai 31. Mkurugenzi wa huduma na elimu kwa mlipa kodi wa TRA Richard Kayombo amesema uamuzi huo umefikiwa baada ya kuona bado kuna watu wengi wanahitaji kulipia kodi hiyo. Amesema kwa jiji la Dar es Salaam zimetengwa ofisi maalum kwa ajili ya kazi hiyo ili kutoa fursa kwa ofisi nyingine kuendelea kuwahudumia watu wanaohitaji huduma nyingine.
Tunachokifanya ili tusiathiri kodi zingine ambazo zinaendelea kukusanywa, kwa sababu katika kipindi hiki staff wetu walijikita zaidi kwenye kodi ya majengo, na wakati huo huo tulisimamisha kukusanya kodi za mwaka huu za majengo. Sasa ili vyote viende kwa pamoja na kwa utaratibu mzuri na kutowanyima nafasi wale ambao wanataka kuendelea kulipa kodi za majengo za mwaka huu, na hasa wale ambao hawakuwepo kwenye mfumo kabla, ambao ni wanakuja mara ya kwanza, tumeona kwamba tuweke vituo maalum na kuendelea kuwahudumia. Wakati huo tunafanya na kazi zingine kwa wakati mmoja, na wakati huo wakiendelea kulipa kodi za mwaka huu.
Amesema ofisi zitaendelea na zoezi hilo kwa wadaa ni zile za TRA Mbagala, Temeke, Kigamboni, Kimara, Tegeta, Manzese, Ilala, Gerezani, Vingunguti, Samora, Kijitonyama na ofisi ya TRA ndani ya viwanja vya Sabasaba. Kayombo amesema watu ambao watashindwa kulipa kodi hiyo hadi Agosti mosi watalazimika kulipa na fine.